Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kwa jina naitwa Haikael Mrema, na leo nitaenda kuonyesha jinsi ninavyopanga ama jinsi ninavyo organize ama jinsi ninavyo store makeup zangu, yani ninazitunzaje, ninazipangaje ama zinakuwaje. Na kama bado huja subscribe, please bonyeza hapo palipoandikwa subscribe, alafu pata kuja kikengele, bonyeza hicho kikengele ili uweze kupata notification kwenye kila video nitakayoposti, utakuwa wa kwanza kupata notification. Pia usiache ku comment, ku like na kusubscribe. Usiache kusema wewe uwaga unapangaje makeup zako, or you can show us a video on how you organize your makeup. So without further ado, ngoja nikawaonyeshe jinsi ninavyopanga makeup zangu. Karibuni tena katika channel yangu na tuende tukaone video. So hapa ni kabatini ambako huwa ninaweka vitu vyangu vya urembo, na kama unavyoona nina basket, yani nina, naweza nikasema nini, container ambazo huwa ninaweka, na nitaenda kuonyesha kwenye kila container huwa ninaweka nini. So tukianza na hii container ya kwanza hapa ambayo ni ya grey, as you can see, hii container mara nyingi inaweka hereni, mkufu, bangili. So ngojea ni fanyie hapa, it will be easy for you guys to see. So kama mnavyoona hapa pana eleni, pana mkufu, pana bracelet, as you can see, pana bangili, pana vitu kama hereni vya nini, accessories yani ninazovaa. Tukija kwenye hii wipes, tukija kwenye hii nani nyingine, taenda kuonyesha humu kuna nini. Hapa itakuwa ndo sehemu rahisi. Hapa ni sehemu rahisi na rahisi ya kuonyeshea. So nina hichi kikombe ambacho kina brushes, wanja za penseli na kina brush zote za eyeshadow, za foundation. Nimeamua kuziweka kwa sababu unajua nani, brush ni very hard to store. So ukiweka kwenye kitu kimoja kama hichi zinakaa vizuri. Nina huu mswaki wa kuwekea edges. Nina hizi brush zangu zote humu. Alafu ukija hapa nina mafuta yangu ya nywele, nina my nini body spray, nina spray ya nywele, nina mafuta yangu ya nazi, then nina spirit, nina my glasses, hii ni miwani yangu ya macho, nina my fixing makeup spray, then nina mashine yangu ya kushave pamoja na chaji ya mashine. So hii basket hii ndio imekaa vitu kama hivyo. Then tukija hapa nina wipes Huggies. Then nina hii basket kubwa ambayo nayo nitaenda kuonyesha nini viko ndani ya hii basket kubwa. So kama unavyoona guys, nina lashes zangu hizi, alafu nina hichi container ambacho hichi container nina lipstick, nina wanja, nina beauty blender, nina vitu mbalimbali actually vya urembo. Alafu pia nina foundation zangu za tube pamoja na concealer. Hizi ni foundation zangu za zamani za tube, na nina banana powder. Almost ya hivi vitu vya umu ni vitu ambavyo vya zamani. Nina foundation za zamani kwa sababu sasa hivi ninazo mpya. Nina hizi zote ni eyeshadow, contour cream, highlighter, wanja wa Lulu, eyeshadow, contour and eyeshadow. So hivi ni vitu ambavyo I can say ni vitu vikubwa kubwa ninavyoviweka.
So guys, kama mnavyoona kabatini kwangu kumebaki na lotion. Hapa naweka lotion na hizi ni sabuni ninazotumia. Alafu nina remover, nina my cotton buds, nina slimming tea na hichi kikapu hapa, a very beautiful basket right here. Ina vitana na makorokoro mengi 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 mengi. Huku ndio nina flash, nina SD card, yani naweka kila kitu changu cha my computer. Then that is not mine. Yeah, na kule tu kuna spray na mafuta tena mengine, then wipes. So hapa kwa kabatini nimemaliza. Na tukija hapa nina a makeup box. Japokuwa nilitaka nifanye a different video about a makeup box, lakini acha tu niendeleze kwenye hii video. So hii ni makeup box yangu na vile vitu vyangu vingine hivyo hapo kitandani. So hii ni makeup box and ukifungua hapa juu unakutana na foundation. Hivi ni vitu vipya vyote. Vitu vyangu vya zamani vyote ni hivi hapo. Hivyo ndo vitu vyangu vya zamani. Humwa sasa vipo foundation and everything. Hivi ni vya zamani. So vitu vyangu mostly vipya ni hivi vya kwenye makeup box. So hapa juu utakutana na foundation. Sija organize vizuri, nitaenda randomly, sio kwamba nimepanga. No, I will just show you with the flow. So upande huu kuna foundation, hapa pana lipstick na mascara. Vyote hivi ni vipya, yani vyote hivi vya humu ni vipya. And huku pana hizi lip liner, eyeliner zipo ambazo eyeshadow pia za penseli, lipstick, then pana highlighter, pana bado contour. Hii ni contour mpya nayo, ya zamani pia nayo, ila mpya pia nayo. So ukija kwenye hii makeup bag humu, vya humu ni vya zamani. Hii ni pamoja ya ile vitu vya zamani. Pana mascara, pana brushes, pana nini, pana nini. So let's put this aside. Na ukiingia huku ndani utakutana na eyeshadow palette. Hizi eyeshadow palette nazo mbili za rangi ya zamani, nimeiona kwenye ile dude, na hii mpya. Nina highlighter kwenye ile ya zamani nilikuwa nayo Anastasia kama umeiona. Kwenye hii mpya nina Huda, very beautiful. Na nataka nifanye review ya vitu humu, so nitafanya review, mtaona. So nina Morphe, nilikuwa na Morphe ya zamani na hii Morphe mpya nayo, very beautiful Morphe. So vile vya zamani wengi mnajua kwa sababu nilikuwa nafanyia makeup video nyingi, so sikutaka kuvionyesha sana. So I have a MAC powder na MAC mbili hizi. I have this ni ya zamani guys, kama mnaijua nishaji kuifanyia review. Nina Fit Me, hii Fit Me ni mpya na ninayo pia ya zamani, ya zamani hii hapa. Hii ni Fit Me ya zamani, hii ni Fit Me mpya. Hii ya zamani, hii mpya. So nina mafua, mtanisikia napandisha mafua. Don't judge me. So nina pre and prime. Hii ni mpya, nitaifanyia review, mtaiona. Very beautiful. And basi hii hapa ni highlighter, ila ni ya zamani nayo. Hizi hapa ni contour za zamani, za zamani, za zamani. So hamna cha maana. Yeah, hivi ni vitu ambavyo viko kwenye makeup box yangu. Na naweza nikafanya video on how I organize. Ona hii lipstick ilivyonichafulia. This one. Nitavifuta na nini? Na wipes.
Oh my God, I have flu. So guys, nitaonyesha, naweza nikafanya video on how I organize my makeup box, lakini sidhani kama nitafanya kwa kuwa nishaonyesha. Nilikuwa nimepanga video nyingine ya kufanya how I organize my makeup box, lakini I don't think if I will do that. So hivi ndio vitu vyangu vya makeup na jinsi ninavyoviorganize. So kuna vingine viko kwenye makeup box na kuna vingine viko kwenye storages, zile container, na vingine tu nimepanga kabatini. Okay guys, sina mengi ya kuongea. Asanteni sana guys kwa kuangalia video yangu. Usiache kucomment, kulike na kusubscribe. Pia usiache kushare na watu, na pia unaweza ukafanya wewe video yako jinsi unavyo organize makeup zako, hata kama unazo 10, hata kama unazo 2, hata kama unazo 3, it's your makeup and we want to see how you organize them. So don't be shy na usiseme kwa kuwa sina vitu vingi. Kuwa na vitu vingi doesn't matter. What matter ni how you put them together. So asante sana guys kwa kuangalia video zangu, na nitaona kwenye video nyingine. I'm in a hurry. Okay, bye.